ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa amma nawalu, kama alivyotukusanya katika msikiti huu wa Mtoro, atukusanye pamoja na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad katika Jannatul Firdaus al-A'la. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya ya 35 anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Allah Jalla Jalaluhu kila siku kwenye Qur'ani, utakapofungua Al-Qur'anul Karim kutoka mwanzo wa sura, kutoka mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, uwezi pata Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina aslamu, ni ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Kwa sababu waumini siku zote wanakuwa wepesi, wanakuwa na hamu kuchukua maamrisho ya Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia enyi mulioamini, kisha akasema ittaqullaha, na mumuogope Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo takwa inafuatana na imani. Huwezi kuwa na takwa mpaka uwe na imani. Baada ya kuwa na takwa na kuwa na imani, alafu jambo lingine la tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni wasila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuteni njia, wasila wa kukufikishieni kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Allah Jalla Jalalu ndiye anayetuambia tutafute wasila. Je, kutafuta wasila ni namna gani? Hapa tayari tumeona ndugu zangu Waislamu kwamba kumbe kutafuta wasila mpaka uwe na imani, uwe na takwa. Ukiwa na sifa ya imani na sifa ya takwa, alafu jambo la tatu, wewe ndio utakuwa ni mtu mwenye kutafuta wasila. Ama ukiwa huna imani, huna uchaji Mungu, basi wasila kwako utakuwa na mushkili. Lakini ukiwa na imani kisawasawa, ukiwa na ucha Mungu, basi utajua Mwenyezi Mungu kanaamrisha kitu kinaitwa wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni kwa Mwenyezi Mungu wasila. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Qur'an, ni aya ambayo inapatikana kwenye Suratul Maida aya ya 35. Sasa turudi kwa maulama watueleze, turudi kwa mufassirin walioielewa Qur'ani, walioshiba kwenye elimu, walioielewa Qur'ani ya Allah Jalla Jalalu, watuambie hii aya maana yake nini. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ambaye ndiye mufassiri mkubwa wa Qur'ani, ndiye mufassiri wa kwanza wa Qur'ani, tafsiri yake inaitwa Jami'ul Bayan an tafsiri ayi al-Quran. Al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari ni mwanachuoni mkubwa mno wa tafsiri, na ukitaka kujua kwamba Al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari ni mwanachuoni mkubwa, soma Mukaddimatun fi ilmi tafsir, kitabu cha Ibn Taymiyyah, kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kakichunga, anakiita Mukaddimatu fi ilmi at-tafsir. Asema tafsiri kubwa, tafsiri ya uhakika ni at-tafsiri ya al-Imamu Ibn Jariri at-Tabari. Al-Imamu Ibn Jariri at-Tabari akiifasiri aya kama hii, ndugu zangu Waislamu, atuambia alwasila ay alqurba. Wasila maana yake ni kutafuta ukaribu. Ni jambo gani ambalo kamba litakufikisha karibu kwa Allah jalla jalalu? Hiyo ndio maana ya wasila. Al-Imamu Ibn Jariri At-Tabari kwenye Jami'ul Bayan an tafsiri ayi al-Quran. Tukirudi kwa Al-Imam Al-Qurtubi, Al-Imam Al-Qurtubi na yeye ni mufassir wa Qur'ani pia. Al-Imam Al-Qurtubi ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabu ya Imami Malik, ambaye tafsiri yake ni tafsiri kubwa inaitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran ya Al-Imam Al-Qurtubi. Ukifungua aya kama hii, anasema alwasila ay alqurba. Wasila maana yake ni kutafuta ukaribu wa kukifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende kwa Al-Imam Al-Alusi. Al-Imam Al-Alusi ni mwanachuoni mkubwa na ni mufassiri wa Qur'an. Tafsiri yake inaitwa Ruhul Ma'an ya Al-Imam Al-Alusi. Yeye akasema hii aya alwasila ina maana mbili. Kwanza, maana ya kwanza ni alqurba, kisha alhaja. Ina maana ya haja, una haja yako kwa Allah, ni jambo gani, ni kitu gani utatumia ili uweze kuipata haja yako kwa haraka. Huyu ni al-Imam Al-Alusi. Twende kwa al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri yake Tafsiru al-Qur'ani al-Azim, mujalladi wa kwanza, akiifasiri aya hii Al-Imam Ibn Kathir akasema alwasila ay alqurba. Yeye pia akaunga mkono yale yale maneno ya Al-Imam Ibn Jariri Tabari, ya Al-Imam Al-Qurtubi, ya Al-Imam Al-Alusi, na yeye akasema vile vile ay alqurba ni kutafuta ukaribu wa kufika kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Kisha akasema na maana ya pili manzilatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maana ya pili ni cheo cha Bwana Mtume Muhammad. Maana ya wasila ni cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa ushahidi wa hadithi ambayo inapatikana kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 611, Sahihi Muslim hadithi nambari 383. Hadithi gani? Ya an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu wa arda qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr bin al-As atuambia nimemsikia mwenyewe Bwana Mtume akisema. Kamsikia Bwana Mtume akisema nini? Asema idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin.
Allah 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 Allah.
Asema namsikia Bwana Mtume siku moja akitufundisha akituambia, mutakaposikia adhana, muadhdhin yuadhini, semeni kama anavyosema nani? Muadhdhin. Thumma sallu alayya, kisha mukimaliza adhana muniswalie mimi Mtume Muhammad. Fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu biha ashar, yule ambaye ataniswalia mie mara moja, Mwenyezi Mungu yuamswalia mara 10. Kisha Mtume akasema thumma sallu li alwasila, baada ya kuniswalia mimi sasa ombeni wasila kupitia kwangu. Swalieni Mtume, tafuteni wasila, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia mie. Fa inna man, Mtume akasema yule ambaye kwamba ataomba wasila kupitia kwangu, halat lahu shafaati yaum alqiyama, huyo lazima atapewa shafaa yangu siku gani?
Siku ya Kiyama. Kumbe ukitaka kuipata shafaa ya Mtume, tumia wasila wa Mtume Muhammadin aliyetuambia tufanye wasila, ndugu zangu, baada ya Mwenyezi Mungu. Wa pili ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad mwenyewe ndio akatuambia thumma salu li alwasila, kisha muombe kupitia kwangu wasila. Bwana Mtume ndiye wasila mkubwa, ndugu zangu. Kwa hivyo aya zote, aya tuliyoitoa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo inapatikana kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim zinatufundisha kutafuta wasila, na hakuna wasila mkubwa ndugu zangu kama Rasulullahi. Ikiwa wasila maana yake ni alkurba, hakuna aliye karibu zaidi mbele ya Allah kuliko nani? Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Bwana Mtume ndiye wasila wa karibu zaidi wa Mtume wa Allah jalla jalalu. Huwezi kumpata Allah bila ya kumpitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa lao atatokea mtu aseme natamani kuwa Muislamu, aje mbele hapa tumsilimishe, tutamwambia aseme nini? La ilaha illa Allah Muhammad. Mpaka Muhammad aingie ndani ndiye awe Muislamu. Bila ya Muhammad hana Uislamu huyo. Hii ndio faida ya wasila, kwamba Bwana Mtume ndio kila kitu. Wasila wetu mkubwa ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maulama wote hawa tuliowataja, twende kwa ulama mwingine na yeye kwa sababu ya kutunga muda, Al-Imam As-Sawi. Al-Imam As-Sawi fi tafsir Al-Jalalain, Hashiyatu Sawi ala tafsir Al-Jalalain, katika aya hii asema nini? Alwasila maana yake nini? Asema wasila maana yake ni kutafuta njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yatawassalu ilayhi mutlakan, ni jambo lolote ambalo litakufikisha kwa Mwenyezi Mungu la kheri. Jambo lolote la kheri ambalo litakufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni moja katika njia ya wasila. Leo tunao hadithi muhimu tunaitumia, hadithi ya wale walioingia kwenye pango wakawa ni wenye pango ikafungika, hawezi kutoka. Walisema nini? Hatuwezi kutoka hapa mpaka kila mmoja atawasal na amali yake aliyoifanya. Kila mmoja atawasal kwa Mungu na amali yake aliyoifanya. Na wasila hii ya amali saleh hakuna anaipinga, hakuna anaipinga. Hata ukisoma kitabu At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, kataja maneno haya ukurasa wa 17, kataja kwamba ni wasila muhimu sana watu wauchukue wasila kama huu, kutawassal na amali yako mzuri. Hawa masahaba walitawassal na matendo yao, lakini ndugu yangu, yule aliyekufundisha matendo kwamba amali hii mzuri ni nani? Ni Mtume Muhammad. Vipi matendo ufai kutawasali naye, Mtume asifai kutawasali naye, ambaye yeye ndiye aliyekufundisha hili tendo ni zuri? Lau si Mtume ungejua lile tendo kwamba ni zuri. Vipi tendo liwe wafaa, bwana Mtume haifai, itakuwa ni makosa. Hapa ndio pale tukasema itakuwa ni mafuhumu khatia, ni mafuhumu kidogo ya kimakosa. Lazima tuelimishane ndugu zangu, na hatushambuliani. La, mihadhara kama hii kwa sababu ya elimu, watu kuelimishana, sio kwamba tunaweka muhadhara Sheikh Abbas anaweka masheikh kushambulia. Hapana, sisi nyote ndugu zetu. Anayefanya tawassul ni Muislamu, asiyefanya ni Muislamu. Tatizo ni mafuhumu tu, ili tusije kugombana, tuwe kitu kimoja, tuwe watu wa moja, tupendane kama wazee wetu walivyokuwa. Ni kusahihisha mafahimu khalas. Tunaposahihisha mafahimu ndio pale utajua, ala, kumbe ni mafuhumu kidogo tu nilikuwa sijaelewa. Mie nilikuwa nikifahamu kwamba tawassul ni kuabudu mtu, tawassul ni kumwabudu mtume, kumbe si kuabudu. Tawassul ni njia ya kufika kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Alqurba ni njia ya kufika kwa Allah. Mtu akielewa haya, ndio pale mtu atarudi afahamu kwamba nimeelewa makosa, atarudi, tushikane, tupendane, tuzikane. Leo mafumu kama haya mabaya ndio sababu tumekuwa leo hatupendani ndugu zangu, tusemeni sarahatan. Na kuwa tatizo ni kwamba ukisikia upande mmoja wewe hutaki kusikia pengine.
Shekhe akasema ni hivyo tu. Hapana, soma. Tusomeni ndugu zangu Waislamu, tukisoma ndo tutaelewa. Shekhe fulani kasema hivi, hebu ngojea nikachukua kitabu nihakikishe ni kweli. Usome. Ukisoma ndio pale tutaweza kuelewa. Siku moja kuna kijana mmoja alisoma, alikuwa hajasoma, akapata maelezo tu kidogo, kasoma upande mwingine, basi akawa ni mwenye kuwa mkali sana. Na tuwajua ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awape afya inshallah, awaongoze ndugu zetu pamoja na sisi sote. Wakati wakisoma jambo ni kwamba ni hivi ni hivi. Sasa yule kijana baada akasema kupata zile afkara, akasema hapana, mimi nitaka niende nikasome, nikija nipate kuwanyosha wote hawa. Yani akawa na hamu kweli kweli, ili nikapate elimu, ikija hapa nianze kuwanyosha hawa wazee. Hawa wazee wa bid'a bid'a hawa, na nataka niwanyoshe. Kijana akafunga safari akaenda kusoma Al-Azhar Sharif. Ametoka Kenya akiwa mkali kweli kweli, hamasa, asikii lugha. Alipokwenda kule baada ya kusoma mwaka mmoja, mwaka wa pili, aliporudi kutembea aonekana zile jazba zifanyaje? Zimpungua. Ala, vipi? Si bwana alikuwa mkali huyu, mbona rahimu sasa? Sheikh, salamu alaikum, kaifa alhali habibi? Tena habibi nini? Alipozungumza kwenye mimbar akasema, jamani tusomeni. Nilipokuwa mkali mie, kumbe nilipoenda kusoma, kila nikisoma ule ukali wafanyaje? Washuka, upungua. Ala, kumbe Imam Shafi kasema haya. Ala, kumbe Ibn Jarir Tabari kataja. Ala, kumbe sasa ukisoma ndio pale unafunguka akili, ndugu yangu Muislamu. Mihadhara kama hii ya kielimu ni muhimu sana, na tuombe dua kina Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu awape afya, wazidi kuleta mashekhe hapa ili watu wapate kuelewa. Lengo ni watu warudi kama zamani, ndugu zangu. Yale mahaba ya zamani leo hamna. Yale mahaba tukipendana, tukisifiana, tukizika, leo hamna. Kwa shida ni hii moja tu, kwa ufahamu mdogo. Lakini tunapofahamu, wallahi mahaba yatarudi. Wallahi tutarudi tupendane kama alivyopendana al-Imamu Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal, kama alivyopendana al-Imamu Abu Hanifa na al-Imamu Malik. Hebu soma kitabu kizuri sana kinaitwa Al-Khairatul Hisan cha al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, ukurasa wa 32. Ana maneno mazuri pale anasema, asema ameweka mlango kwamba mlango huu nimeuweka watu waliokuwa wakipendana, wakiheshimiana kutoka uhai wao mpaka kufa kwao. Ukisoma huo mlango ndani ameweka kisa cha al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Abi Hanifa. Asema al-Imamu Shafi'i aliondoka kwenda kumzuru al-Imamu Abi Hanifa. Al-Imamu Shafi'i alizaliwa mwaka aliokufa al-Imamu Abu Hanifa. Ule mwaka aliokufa al-Imamu Abu Hanifa ndio mwaka aliozaliwa al-Imamu nani? Ash-Shafi. Ndio hata wana maulama wakatafaal wakasema mata imamun wa ulida imamu. Abu Hanifa amekufa, kuna Imam Shafi kazaliwa. Alipozaliwa al-Imamu Shafi, baada ya kusoma zikasomeka akaelewa, asema lazima nifunge safari nikamzuru bwana mkubwa huyu al-Imamu nani? Abu Hanifa. Imamu Shafi kafunga safari yake akenda kumzuru al-Imamu Abi Hanifa. Taban tunajua madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, kwao kunuti alfajiri si sunna kwao. Al-Imamu Shafi alipokwenda kule, al-Imam wale wanazuoni sasa wanafunzi wa al-Imamu nani? Abi Hanifa, wakampa heshima. Wakampa heshima al-Imamu Shafi kwamba amekuja imamu mkubwa leo kwetu, amekuja imamu mzito, watatumpatie heshima. Heshima yenyewe ni gani? Wasema watatumpatie heshima atuswalishe salatul fajri ili na sisi tupate baraka yake ya kunuti, tumswalieni Mtume. Imamu Shafi'i yuwapishwa kiblani kwenye msikiti wa al-Imamu nani? Al-Imamu Abi Hanifa. Al-Imamu Shafi'i alipopewa heshima kama hiyo, akapokea heshima. Alfajiri imefika, watu wamejazana msikitini, walikuwa watu wanaswali fajri, watu 200,000 ndani ya msikiti Sheikh. Watu walikuwa watu ni wachaji Mungu ndugu zangu. Leo imani hamna bwana. Leo fajri hapo safu 3 4 zimetosha. Lakini fajri ilikuwa ikiswalia watu 300,000 4.
Watu walikuwa wanamweka Mwenyezi Mungu kwenye macho yao, ndugu zangu Waislamu. Al-Imamu Shafi'i kapewa nafasi heshima ya kuswalisha salatul alfajri. Alipoingia kwenye kibla, maulama wakubwa wako nyuma yake waswali pale. Maulama wa Imamu Abi Hanifa, wanafunzi wake wamekaa pale wanamfuata Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i na yeye katumia heshima kubwa aliyopewa, aliporukuu kwenye raka ya pili, aliposimama jamaa nyuma huku wanasubiria nini? Kunut. Kila mmoja leo masha, na sisi tutapata baraka ya habibi huyu. Imamu Shafi akasema la, kwenye roho yake, wacha niwape heshima yao hawa, wape niwape nini? Akasujudu mpaka chini. Ala, jamaa sasa akawasema wale nyuma, si huyu kunuti kwake ni sunna, tena sunnatul muakkada. Na ni kweli kunuti ni sunnatul muakkada. Soma kitabu kinaitwa Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, ukurasa wa 24, babu alqunuti fi salati subhi, i'lam anna alqunuta fi salati subhi sunna lilhadithi sahih. Imamu Nawawi anakuambia. Sasa al-Imamu Shafi akaona heshima kama ile iliyopewa, akanenda direct mpaka chini. Baada ya salamu kupiga salamu alaykum, wanafunzi jamaa wanamuuliza, ya Imam, malaka lam taknut al-yawm, vipi leo bwana, boni dua yako ya kunuti bwana? Asema taaduban li sahibi hadha al-maqam, mimi naacha kunuti kumheshimu mwenye sehemu hii, al-Imamu nani? Al-Imamu Abi Hanifa. Lau angekuwa ningeka na yeye tukaelimishana tukamalizana, lakini hayuko, nampa heshima yake. Leo heshima hii ipo, leo mahaba haya yapo. Ni wangapi hawezi kuswali hapo kwamba bwana msikiti wa kunuti ule bwana, twende sisi bwana. Haya sio dini, hii si dini, hii ni dini. Hii sio dini ndugu zangu, hii ni dini jamani. Dini ni mahaba, dini ni upendo. Unapokwenda msikiti unaswali, unapomwona shekhe unamheshimu. Yote haya yametolewa kwa sababu ya ufahamu mbaya. Ndio maana mihadhara kama hii ikawekwa kwa ajili ya kusafisha mazingira, ili watu wafahamu lengo ni nini, turudiane kama zamani, kama walivyoheshimiana maulama wakubwa, na sisi leo tuheshimiane, tupendane. Mada yetu ni atawassul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wasila mkubwa. Ukisoma hadith aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwenye kitabu chake Sunan Tirmidhi, hadithi nambari 3578, Sunan Tirmidhi alhadith nambari 3578. Nazungumza kwa vitabu na ushahidi, nataka ndugu yangu kijana anifahamu, anielewe, ili ukitoka hapa ukamkumbatie babako kwamba babangu hujapotea, baba wewe uko sahihi. Umbusu babako, umbusu shekhe lako, hata ikiwa hutaki, lakini mahaba yarudi, zile fikra za kukufurishana. Tuacheni ndugu zangu, wakati sio huu, tuone kitu kimoja. Hadithi yenyewe ni hadithi ya sahaba Uthman bin Hunayf. Uthman bin Hunayf apokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema siku moja, anna dharira ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, siku moja kipofu alimwendea Bwana Mtume Muhammad. Maswahaba kumbe walielewa kwamba Bwana Mtume ndiye wasila mkubwa kwa nani? Kwa Allah. Ukitaka mambo yako ya faulu, pitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Ndio maana wazee wetu kila jambo lao wamsalia Mtume, harusi zao wamsalia Mtume, matanga yao wamsalia Mtume, kila kitu Mtume, kwa sababu walijua Mtume ndio walioko karibu zaidi kwa nani? Kwa Allah. Hadithi hii, sahaba mtukufu kama huyu akaenda kwa Mtume. Huyu sahaba alikuwa ni kipofu, haoni. Sahaba haoni, kipofu. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mie sioni, nataka unifanyie dua nione na mimi. Bwana Mtume Muhammad akampatia option mbili, njia mbili. Njia ya kwanza akamwambia, isbir, subiri, fa huwa khairul lak, itakuwa ni khairi. Njia ya pili akamwambia, ukitaka nitakuombea. Sahaba kila mmoja ataka kuona bwana, kila mmoja yatamani kuona, atamani na yeye aone mazingira. Akamwambia, ya Rasulullah, niombee baba nione. Mtume akamwambia, nenda ukatawadha, Nenda ukatawadha. Sahaba akaenda kutawadha, alipokuja hapa Mtume akamwambia swali. Baada ya kuswali, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kaa vizuri sasa, omba. Bwana Mtume anamfundisha sahaba aombe ili apate nini? Apate macho aone. Jamani, sikia vizuri maneno ya Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad akamwambia sema hivi, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika Muhammad. Sema haya maneno. Bwana Mtume yomfundisha nani? Sahaba huyo. Sema haya maneno, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika Muhammad. E Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba wewe na kwa kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume bado hajakoma hapo, akamwambia sema ya Muhammad, ya Muhammad. Ala, si ya Allah bwana, ya Muhammad, kwa sababu ya Muhammad ndiye wasila wa kukufikisha kwa ya Allah. Huwezi kumpata ya Allah bila ya kufia kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad inni atawajjahu ilaika, e Muhammad, nakuelekea wewe, ila rabbi, unifikishe kwa nani? Kwa Allah. Fi hajati hadhihi, katika haja yangu hii ya macho sioni ya Rasulullah. Wallahi, hadithi inasema yule bwana akaondoka pale na anaona. Tuswalieni Mtume, anaona ndugu zangu. Hadithun sahihun, ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah, asema hadithun sahih. Vile vile al-Imam an-Nawawi katika Al-Adhkar ukurasa wa 311 asema hadithun sahih. Haina shaka kwamba Bwana Mtume ndio wasila mkubwa ndugu zangu, tutawasal na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa una haja mswalie Mtume, ukiwa una haja mtaje Mtume. Ndio walivyokuwa wazee wakifanya. Sasa sisi vijana leo kwa umafuhumu ambayo ni kimakosa, tukaona wazee hawa hawana dini, hawa wazee hawafahamu dini. Kumbe wazee walikuwa hii dini waielewa zaidi kutuliko sisi. Sisi leo hatuna dini, tuna dili. Dini kwetu ziko nyingi sana. Dini wazee ndio walikuwa nayo ndugu zangu, na ndio maana wakafaulu, kwa sababu walikuwa kila kitu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inatuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye kila kitu. Bal ukisoma Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa pili, ukurasa wa 495, babu al-istisqai fi khutbati al-jum'a. Fungua mlango Sahihi al-Bukhari ama Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa 495, babu al-istisqai fi khutbati al-jum'a. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akapanda mimbar siku ya Ijumaa, yuwa khutubu. Alipokuwa yuwa khutubu, Madina imeingia chaka ya mvua, hakuna mvua Madina ndugu zangu. Watu wanaumia kwa shida ya kiu, maji hakuna, watoto wanakufa na njaa, hakuna mvua. Anas ibn Malik asema akatokea mmoja katika maswahaba akaingia kwenye mlango wa msikiti. Mtume yuko kwenye mimbari wa khutubu. Bwana Mtume yuko khutubu, jamaa akaingia akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wewe, istaski li ummatika, ya Rasulullah, tuombe mvua umma wako bwana, fa innahum kad halaku, wanaangamia, tunakufa sisi ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale kanyanyua mikono yake, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Hadithi inasema Bwana Mtume mikono yake haijaelekesha chini, pale pale mvua ikafanyaje ndugu zangu? Ikapiga mvua. Tuswalieni Mtume jamani. Mvua ikapiga, ikanyesha mvua, watu walishindwa kufika majumbani, mvua inamiminika. Mvua ikapiga kwa muda ya wiki mzima, mvua inaendelea, mvua kubwa sana, watu wanashindwa kufika nyumbani. Mvua ile iliendelea mpaka wiki nyingine, Ijumaa nyingine, bado watu walipokuja msikitini, Bwana Mtume yupo kwenye mimbari ya hutubu, sahaba yule yule anakuja tena, ya Rasulullah, nyumba za vunjika baba, tuswalieni Mtume.
Mafuriko.
Nyumba za vunjika, mafuriko. Mtume wewe namna gani baba? Ala, tuswalini mtume ndugu zangu Waislamu. Bwana mtume fatabassama Rasulullah, bwana mtume kafurahi kacheka. Kisha bwana mtume akanyanyua mikono asema nini? Allahumma hawa alaina wala alaina. Ewe mtume, ya Rabbi, peleka mvua mashambani, majabalini, toa. Pale pale jua likafanyaje? Likatoka jua kali, kama kwamba Madina haikunyesha nini. Huu ni Mtume Muhammad. Rawahu al-Bukhari nambari 2010. Tuswalieni mtume. Huyu ndiye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu walimuelewa kwamba jambo lolote huwezi pata mpaka upitie kwa mtume. Jamani, Qur'ani kateremshiwa mtume. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibu, ni ya mtume, aielewa zaidi. Lau ingekuwa ni shirki hiyo, bwana mtume angalimwambia sahaba, la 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 la, Allah, omba Allah. Lakini bwana mtume kwa kuwa yeye ni wasila, yeye ni kiongozi wetu, yeye ndiyo shafaa yetu kila kitu. Huyu ndiye Mtume Muhammadin. Tena na akafurahi, ndugu zangu Waislamu, kafurahi bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuambiwa wewe tuombewe ya Rasulullah, tuombee. Bwana Mtume lililomfurahisha ni kuambiwa yeye mafuriko sasa, nyumba za vunjika, twende wapi, tutalala wapi sasa? Bwana Mtume kacheka akamwambia Allahumma hawa alaina wala alaina. Mtume ya Allah, peleka mvua majabalini, toa watu wapate raha. Pale pale jua likafanyaje? Ndugu zangu, tukitaka kufaulu ni kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo letu tumwekeni mtume. Ndio maana wazee wetu wakafurahika, wakaishi vizuri, mambo yao yakawa mazuri kwa sababu walimweka mtume mbele. Sisi leo mtume tumeletewa fitna, mtume kama wewe tu, mtume ana lolote. Lakini Mtume Muhammad ndiye kila kitu, ndugu zangu Waislamu. Hii ni tawassul ya bwana Mtume Muhammad wakati akiwa kwenye uhai wake. Twende kwenye tawassul ya pili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja katika dunia, hata hajazaliwa. Tukisoma Quran Suratul Baqara aya ya 89, Al-Baqara aya 89, falamma jaakum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Wa kanu min qablu, tashangaa mbona ni min qablu si min qabli? Si ni mjari bwana, linqita'i mudhafu ilayhi. Kisoma utaelewa kwamba hapa kuna mambo yafanyika. Tusomeni vijana jamani, tukisoma wallahi tutafahamu kila kitu. Kwa hivyo wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakanu ayi alyahudu, walikuwa mayahudu, yastaftihuna ayi yastansiruna biman? Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twende kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari, asema nini? Qala al-Imamu Ibn Jarir Tabari, wakanu yastansiruna ayi wakanu yastaftihuna, al-istiftah ay al-istinsar. Maana yastaftihuna ni kutafuta asini wa te litalab. Yastaftihuna ay yastansiruna, watafuta nusra kwa nani? Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Jarir Tabari. Mayahudi walitafuta nusra kwa Mtume Muhammad hajazaliwa, kwa kuwa wamesoma kwenye Taurati zao kwamba na Injili kwamba atakuja mtume mwenye mkubwa. Basi walikuwa wakitawasal kwa Mtume Muhammad katika vita wao. Walipokuwa wakipigana vita na Aus na Khazraji, Mayahudi walikuwa wanapigwa sana. Al-Imam Al-Qurtubi kwenye Jami'ul Ahkam Al-Quran akifasiri aya hii anasema bwana, Mayahudi walikuwa wakipigwa sana, wakasema kwamba jamaa, tutafuteni silaha mzuri tuitumieni kwenye vita vyetu ili tuweze kushinda kwenye vita. Tunapigwa sana sisi.
Ni visilaha gani itatusaidia? Ni silaha gani Mayahudi wanasema tutumie silaha ambayo itatusaidia ili tunusurike, tushinde vita? Silaha walioitumia ni nini? Al-Imam Al-Qurtubi anakwambia silaha waliotumia, walisema haya maneno: Allahumma bihaqqi Muhammad, Allahumma bihaqqi man? Allahumma bihaqqi Muhammad unsurna ya Rab. Mwenyezi Mungu kwa haki ya Muhammad. Ala, kumbe Muhammad hajaja, hajazaliwa, lakini wamemsoma kwamba ni mtume mkubwa huyu. Huyu ana baraka nyingi huyu. Ya Allah bihaki Muhammad. Leo ukiambiwa bihaki Muhammad, shirki. Bihaki, shirki hiyo. Kumbe hujaelewa kijana ndugu yangu. Bihaki Muhammad si shirki. Waliyatumia maneno haya, yapo kwenye vitabu. Al-Imam Al-Qurtubi ndio dua yake. Kila akiomba dua mara nyingi, Allahumma bihaki Muhammad unsurna. Imam Al-Qurtubi. Imam Suyuti, Allahumma bijahi Muhammad unsurna. Ni wengi maulama 50 ambao niko nayo, wote dua zao bihaki Muhammad, bijahi Muhammad. Walijua Muhammad ni mtu mkubwa. Mayahudi kama hawa wakaomba dua hii, Allahumma bihaki Muhammad unsurna ala a'daina, tupe ushindi. Walipokwenda wakashinda. Tumsalieni Mtume. Wakashinda vita, lakini waliposhinda vita, bwana Mtume alipokuja, falamma jaahum kafaru bihi. Mtume alipoajilia kwa uhasidi walimpinga. Ndio Mayahudi walivyo, lakini walimtumia kwenye shida, kwenye matatizo walifanyaje? Walimtumia, lakini baada ya kuja akampinga. Ndio sababu nuzuli ya kuteremka aya kama hii. Ukisoma tafsiri ya Ibn Jarir Tabari na Ajamu li Ahkam al-Quran na Ad-Durr al-Manthur utapata haya maneno, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo huu ni ushahidi wa Qur'ani kwamba watu walimtumia mtume, tena si Waislamu, na wakapata haja zao. Vipi wewe unayemwamini mtume? Vipi wewe unayempenda mtume? Ukisema ya Muhammad, Allahumma bihaki Muhammad, basi ujue haja zako utazipata kwa haraka mno. Ikiwa Mayahudi walipata haja zao kwa baraka ya mtume, mimi na wewe Muislamu wenye imani ni zaidi, ndugu zangu Waislamu. Aya ya pili inautilia nguvu kwamba watu walitawassal na mtume kabla hajaja. Soma Suratul Baqara aya 37, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwal ghafurur rahim. Hii ni aya. Twende kwa al-Imam al-Qurtubi. Tunazungumza leo elimu. Sitaki kijana kutoka hapa ujue imezungumzwa ni elimu na ushahidi, ili iwe wepesi ndugu yangu urudi. Uwe wepesi urudi kwenye haki, uwe mwepesi kurudi kwa wazee wako. Usiwaone wazee wako wampotea, wazee wako hawana dini. Hujafahamu. Ukisoma utaelewa. Ukisoma utafahamu. Leo wallahi ni vijana wangapi wamekufurisha wazazi wako? Ni vijana wangapi wanawatukana mashehe zao? Shehe gani bwana yule? Ule ana dini bwana, afanya tawassul bwana. Kwa hiyo, lakini leo tutasoma, tutarudi kwenye vitabu, tutarudi kwenye elimu, tutaona kwamba tatizo ni mimi, si wazee. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Ma maana kalimat? Allah jalla jalaluhu katumia kalimat, sio kalima, kilma, kalimatin. Ina maana Adam hapa ana maneno mengi aliyatumia ili apate msamaha baada ya kula ule mti, wala takraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kuna maneno aliyatumia Adam. Ni maneno gani aliyotumia? Moja katika maneno aliyoyatumia Sayyidina Adam ili apate msamaha, Al-Imamu Ibn Jarir Tabari anakuambia, wa Al-Imamu Al-Qurtubi anasema, waqalat an Ibn Abbas, an man? An Ibn Abbas qala waqala taifa, wamesema maulama wakubwa pote la ulama wengi sana, wanasema nini? Annahu raa maktuban ala saki al-arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sayyidina Adam alipoona kwenye ardhi, kwenye arshi pale imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akasema ala, Muhammad kakutanishwa na Allah, lazima ni kiumbe kitukufu hiki. Hapana, haiwezekani bwana. Muhammad kakutanishwa na Allah, huyu ni kiumbe kitukufu. Akamwambia bihaki ya Allah, bihaki Muhammad. Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Muhammad nisamehe. Kapata msamaha Nabii Adam kupitia kwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Al-Qur'anul Karim. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi wa min jumlati kalimatin annahu ra'a maktuban ala sakil arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunayoyafanya yana dalili, yana hoja, tena hoja dami, hoja mzito kubwa ni kwamba tusomeni tutaelewa haya. Hii ni tawasul ya mtume kabla hajaja. Tunakwenda kwenye tawasul ya bwana Mtume Muhammad baada ya kuwashaondoka duniani, na hapa ndipo penye uzito kidogo, lazima tuingie ndani kidogo ili tueleze kwa makini sana tawasul ya bwana Mtume Muhammad. Pengine pale walipokuja kumuomba mtume kwenye mimbar, si uko hai bwana, kawaombea, sasa hayupo. Tawassul baada ya mtume kuwa ameondoka, ashakufa, ashazikwa, tunaipata kwenye Al-Qur'anul Karim. Soma Suratul Nisa aya ya 64, aya ya 64. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Nisa aya ya 64, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Aya inasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauka, watakujia wewe Mtume Muhammad, fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima walau annahum idh zalamu anfusahum. Ukimswalia mtume utakumbuka tu, ukimtaja mtume hata ikiwa haziko utaletewa, tumswalie mtume. Walau annahum idh zalamu anfusahum jauka, lau Mwenyezi Mungu atuambia lau wale ambao kwamba walio watakaojidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi, basi Mwenyezi Mungu asema jauka, wakuje kwako mtume. Jamani, anayeomba msamaha si ni Mungu? Angesema jauni, wanikuje mwenyewe, lakini jauka, watakuja waje kwako wewe Mtume Muhammad. Daraja ya mtume jamaa, mtume kakubaliwa na Allah jalla jalla, waje kwako Rasulullah. Fastaghfara, waombe msamaha wakiwa kwako, wamwombe Mwenyezi Mungu msamaha wakiwa kwako. Allah anamwambia haitoshi pia hiyo, wastaghfara lahum rasul, mpaka na wewe mtume waombe msamaha, haitoshi. Ala, waje kwako wamwombe Mungu msamaha, haitoshi, mpaka wastaghfara lahum ar-rasul. Wakifanya hivyo, la wajadullaha tawwaban rahima. Lamu ni alqasam, ni taukid, la wajad, wallahi. Wakifanya hivyo watapata msamaha wa Mungu. Lazima ukienda kwa Mtume Muhammad, msamaha wa Mungu utaupata kihakika, haina shaka. Ukipitia kwa mtume msamaha wake ni wa hakika. La wajadu, lamu ni lamu, alqasm ni tauqid, lazima mtapata kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kwa al-Imam Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Sheikh wal-Islam Ibn Taymiyyah. Hii aya hii aliifasiri vipi? Al-Imam Ibn Kathir alipofasiri aya asema yurshidu Allahu ta'ala ila al-usati wal-mudhnibin, Mwenyezi Mungu anawaongoza wale wenye kufanya makosa uende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema aya kama hii, kuna kisa muhimu sana kilitokea Baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno anayosema ni al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsir Al-Quran Al-Azim, fungua aya ya 64. Hakuna asiyejua hiki kitabu, na ukitoka hapa nenda nyumbani fungua tafsir Al-Quran Al-Azim ya al-Imam Ibn Kathir, ambao ni tafsiri haina shaka ndugu zangu. Hata kama wanaopinga hii tafsiri wanaikubali, ni tafsiri kubwa sana, haina shaka ndugu zangu. Fungua kwenye aya hii, Al-Imam Ibn Kathir ataja kisa pale, kisa cha Utbi. Utbi ni sahaba mkubwa sana. Huyu alikuwa amekaa kwenye kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Utbi qala kuntu jalisan inda kabri nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nimekaa kwenye kaburi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Fajaa al-Arabi, akaja mbedui mmoja, Bwana Mtume ashazikwa, akaja kwenye kaburi yake akamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya, anampigia salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi salamu za kupigwa Mtume hatujaanza sisi jamani, walianza watu wakubwa waliopita. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, fa inni sami'tu Allah ta'ala yaqul walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Mwenyezi Mungu ametuambia tukifanya makosa, tukiona shida tuje kwako. Na mimi nimekuja kwako hapa leo, nimekuja kwako ya Rasulullah, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwako, nina matatizo na haja, nazitaka haja zangu. Yule mbedui akatoa mashairi ya kumsifu Mtume kwenye kaburi. Wewe unasema kumsifu Mtume msikitini makosa. Jamaa alipiga maulidi kwenye kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasida anasifiwa Mtume kwenye kaburi ya Mtume Muhammad. Ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal aqamu nafsi fidaun liqabri anta saqinuhu fihi al'afaf wa fihi aljud wal karamu. Sallu ala rasulillah. Kasida hizi, mashairi haya, nilipoenda kuhiji mwaka wa 19 nilikuwa nimeyasoma kwenye kitabu kwamba mashairi haya yameandikwa kwenye kaburi ya Mtume, kuta zake pale. Basi nilipokwenda hija, alhamdulillah, kitu ya kwanza nitakuya kuyathibitisha hayo, nikenda zimeandikwa mpaka leo, tena kwa wino wa dhahabu. Kwa wino wa dhahabu. Anta bikabri anta sakinu, ya nimekuja kwako, nafsi fidaun, nafsi yangu nataka ukombozi kupita kaburi yako ya Rasulullah. Hivi kweli al-Imamu Ibn Kathir atakuwa mushrik? Sheikh Abbas? Haiwezekani. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah kweli atatufundisha ushirikina? Hivi kweli al-Imamu Nawawi, ukifungua kitabu cha Al-Adhkar, babu ziarati kabri nabii sallallahu alaihi wasallam, kitabu Al-Adhkar ukurasa wa 345, babu ziarati kabri nabii. Na lazima hapa tuwe makini ndugu zangu Waislamu, kwa sababu lengo letu ni kufundishana. Leo kuna vitabu vimebadilishwa. Al-Adhkar ya sahihi ni Darul Minhaj ya zamani, lakini ufungua kitabu Maktabatu Darul Riyadh, huu mlango umebadilishwa, babu masjidi, babu ziarati masjidi nabi, ile kaburi itolewa. Inna lillahi, ni mtihani. Imamu Nawawi ameiweka, wewe wamtolea kama nani? Imamu Nawawi ameiweka, mwekee mwenyewe chunga chako. Al-Imam Said Muhammad Al-Biz akwambia chunga chako, badilishe bwana mwenyewe. Al-Imam Nawawi ameweka babu ziarati kabri nabi. Kwa nini unakuja kumworoshea? Ni khiana ya elimu hiyo. Utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, kitabu hiki tunacho zote, babu cha kitabu Ar-Riyadha tunacho na Darul Minhaji tunazo. Hatuzungumzi ndugu yangu kubahatisha, tunazungumza kwa ushahidi wa hali ya juu. Ili lengo nataka ni vijana wenzangu warudi kwa wazee wao, wasiondoke wazee wakawa hawana radhi. Hatutaki hivyo, tunawapendeni, tutawapenda vijana ndugu, murudi wa wazee wenu, muone kwamba hawajapotea. Hizi ni fikra zililetwa kutugawanya tu, ni fitna zililetwa Mayahudi wapate kufanya yao, lakini wallahi walioyafanya wazee ndio ya kweli.
Na ndio maana wakawa wazuri, wakafaulu katika maisha yao. Kisa kama hiki, sahaba kama huyu anamuimbia Mtume kasida, Utbi anasema nikalala kwa furaha. Wajua unaposikia Mtume anasifiwa walala bwana, ile hamu ile, unajikuta uko mbali wewe, wajikuta uko Mtoro karama, wewe uko Madina kwa Mtume Muhammad, unajikuta uko Madina, kumbe uko Mtoro umekaa hapa. Sahaba kama huyu kapata usingizi, asema faraaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nikamuona bwana Mtume Muhammadin, kamuota bwana Mtume usingizini. Al-Imam al-Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man raani fil manami faqad yarani haqqan, atakayeniona usingizini kaniona kweli huyo. Mwenyezi Mungu atujalie tumuote Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tumuote bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema ukimuota Mtume usingizini ni kweli umeniota. Huyu sahaba kamuota Mtume, bwana Mtume anampatia maelekezo. Maelekezo gani aliyopewa? Je, huyo aliyekuja kuja kufanya shirki, bid'a? Sikia maelekezo ya Mtume Muhammad, anamwambia mfuate yule sahaba, mfuate, wa abshiruhu anna Allaha kad ghafara lahu, na umpe habari njema kwamba msamaha ashaupata na shafaa yangu siku ya kiyama ataipata, sijali. Tumswalieni Mtume. Leo tunakataza kwenda kwa Mtume Muhammad kaburini, jamani, tuambua ni shirki ndugu zangu. Hapana, ni mafuhumu makosa. Tuelewane ndugu zangu. Bal ukisoma kitabu cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa cha al-Imam Qadhi Iyadh ukurasa wa 63, babu ziyarati kabri nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kitabu kama hiki, Al-Imam Al-Qadhi Iyadh asema anna hurmata an-nabii sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi wa ta'dhimihi ba'da mautihi ka hurmatihi hayya. Heshima ya bwana mtume baada ya kufa kwake iko pale pale. Bwana mtume bwana hajafa kama tunavyokufa sisi. Bwana mtume yupo hai kaburini. Ukitaka kujua yupo hai, soma sahih silsilatu sahih cha Sheikh al-Albani, hadithi ya Anas ibn Malik. Bwana mtume anasema al-anbiya'u ahyaun fi kuburihim yusallun, mitume wote wapo hai kaburini tena wanasali. So hadithu sahihi sahahu al-Albani. Alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh Abbas, alhamdulillah. Manake lao ingekuwa sahahu al-Imam Shafi mushkil kidogo. Imam Shafi mushrik anawezekana, inna lillahi. Lakini sahahu al-Albani haina wasiwasi hiyo, haina wasiwasi, iko sawa kabisa hiyo. Hiyo muttafaqun alayhi, hiyo haina wasiwasi. Kwa hivyo al-anbiya wapo hai, mitume, ikiwa mitume wote wapo hai, fakaifa nabiyina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtume wetu Muhammad ambaye ndio sayyidul anbiya wal mursalin, khairu khalqillahi kullihim, yeye ndiye bora wa mitume wote. Uhai wake kwa sampuli gani? Ndio pale anapomwita assalamu alayka ya Rasulullah, salamu zako aregeshewa wewe. Ataja al-Imamu Qadhi Iyadh kisa kimoja kizuri pale, ukurasa wa 63 mujalladi wa kwanza, Al-Shifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, babu ziyarati kabri nabii, utapata haya maneno. Ama babu fi ta'dhimihi nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da mautihi. Imamu Qadhi Iyadh asema Abu Jafar siku moja kwenye Madina pale kakutana na Imamu Malik. Al-Imam Abu Jafar yuwakutana na Imamu Malik, akamwambia ya Malik, je, nikiomba dua zangu hapa nimwelekee mtume ama nielekee kibla? Abu Jafar anamuuliza nani? Imamu Malik. Imam Malik anamjibu nini? Asema, vipi utauonosha uso wako kwa mtume wako? Wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam. Abu Jafar namna gani bwana? Mwelekee mtume na uombe dua yako. Jamani, haya maneno kayataja ni al-Imamu Al-Qadhi Iyadh. Mamjua al-Imamu Al-Qadhi Iyadh Twende kwenye kitabu kinaitwa Siyaru A'lami Nubala, mujalladi wa 13 ukurasa wa 225. Tuswalieni Mtume. Al-Imamu Dhahabi anamueleza Al-Imamu Qadhi Iyadh nani? Asema huwa imamu alhadithi fi zamanihi. Huyo ndio imamu mkubwa wa hadithi wakati wake. Imamu wa hadithi Al-Qadhi Iyadh anakwambia ukitaka kuomba, ukitaka Madina, muelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli jamani, Al-Imamu Maliki atatuamrisha ushirikina? Al-Imam Abu Jaafar atafanya ushirikina? Al-Imam Qadhi Iyadh atafanya ushirikina? Ndio pale ikasema vijana tusomeni, turudini tusome. Na hii mihadhara tumeifanya kwa ajili tunataka vijana warudi jamani, wakae wafuate silsila ya wazee wao ili tufaulu. Hizi ni fitna zimeletwa kutuharibia Uislamu wetu. Yale mahaba leo yameondoshwa kwa ajili ya hizi fitna. Ndio maana mihadhara kama hii tutafanya, sio kwamba tunashambulia, narudia tena, la, tutafanya kwa ajili ya kuwasomesha ndugu zetu, ya kuwaelimisha ndugu zetu. Hatuwalazimishi, isipokuwa ipatikane adab, ipatikane hishma, ipatikane ihtiram, tuheshimiane kwamba masala kama haya yapo. Ile masala ya kudharauana, ya kuwaita wazee ni makafiri, tuache, turudi kama tulivyokuwa. Al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi wa 6 ukurasa wa 321, anaelezea habari ya Maktalul Yamama, vita vya Yamama, vita vya Musailamatul Kadhab. Baada ya bwana mtume kufa, Saidina Abubakar alitoa jeshi likiongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid anaongosha jeshi kubwa sana. Jeshi lile walipokwenda kupigana, yasemekana Waislamu kidogo walilemewa sana. Waislamu wakatafuta msaada. Ni msaada gani Waislamu waliutumia kwenye vita vile? Maneno anahitaja ni Al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi wa 6 ukurasa 321. Vile vile Tarikh Tabari, Tarikh Tabari ya Al-Imam Ibn Jarir Tabari, mujalladi wa 8 ukurasa 517. Tusalieni Mtume. Atuelezea ni msaada gani walioutumia hawa, msaada walioutumia masahaba baada ya kuwa wamelemewa. Walijua kwamba wasila wetu ni Mtume Muhammadin, wasila wetu kushinda hapa ni Mtume. Ikiwa Mayahudi walimtumia Mtume wakashinda, vipi sisi masahaba? Wakasema nini? Wa Muhammada, wa Muhammada, ewe Muhammadi wewe. Wanamuita nani hao? Mtume Muhammad. Wanatawassal na Mtume Muhammad. Ibn Kathir asema kwa baraka ya Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu kateremsha malaika, walishinda vita Waislamu. Tumswalieni Mtume kupitia kwa nani? Wa Muhammad. Ndugu zangu, huu ndiye mtume wetu jamani, huu ndiye wasila wetu. Tukimshika yeye hatuanguki na mambo yetu yatakuwa ni yenye kufaulu. Kisa cha sahaba mtukufu Abdullah bin Umar. Kisa hiki anakitaja al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Al-Wabil Sayyib ukurasa wa 191. Kisa hiki anakitaja al-Imam Ash-Shawkani kwenye kitabu chake Tuhfatu Dhakirin ukurasa 401. Kisa hiki anakitaja al-Imam An-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 475. Kisa hiki anakitaja al-Imam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Kalimu Tayyib ukurasa wa 25. Kisa hiki anakitaja al-Imamu Al-Bukhari Al-Adab al-Mufrad ya al-Imamu Al-Bukhari ukurasa 77. Kisa hiki anakitaja al-Imamu Al-Qadhi Iyadh kwenye kitabu chake Ash-Shifa juzuu ya pili ukurasa wa 18. Kisa gani hiko? Kisa cha Abdullah ibn Umar ni kisa kikubwa sana. Abdullah ibn Umar alipoza mguu. Mtu alipoza, amekaa mguu umepoza, hawezi kutembea, umekufa ganzi, mguu umepoza kabisa. Sahaba Ibn Abbas amekaa na yeye.
Ibn Umar hawezi kunyanyuka, mguu umepoza, hawezi kunyanyuka. Ibn Abbas anamwambia sahaba, anamwambia Ibn Umar, udhkur ahabba an-nas ilayka habib, udhkur ahabba an-nas, taja yule unayempenda, mtaje yeye, hapo ndio utanyanyuka wewe. Sayyidina Ibn Umar akasema ya Muhammad, ya nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Akamtaja Mtume Muhammad, kisa ya Muhammad, fakaannahu nashata min iqarib, pale pale akawa ni mwenye kunyanyuka na kutembea kwa baraka ya Muhammad. Jamani, masahaba maulama saba nimewatajia hapo: Al-Imam Ibn al-Qayyim, Al-Imam Ibn Taymiyyah, Al-Imam Al-Qadhi Iyad, Al-Imam Suyuti, Al-Imam Ash-Shawkani, Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam Ash-Shafi'i. Ni wengi nikataja hapa kisa maulama 17 ambao nimewaandika mimi na vitabu vao na ukurasa. Nikitaja wakati utatupita. Ukitaka nifuate nitakupatia baadaye. Kukuonyesha kwamba mambo ya mtume, kutawasal na mtume, walianza masahaba, walielewa bila ya mtume hatuwezi kufika kwa Mungu. Haja zetu haziwezi kidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal ya mwisho ni tawassal ya siku ya Kiyama. Ndugu yangu, peponi huingii bila kupitia kwa Mtume Muhammad. Soma hadithi sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 7510, Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Shafaa, hadithi ya Anas ibn Malik asema hadathana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume katuelezea mwenyewe, atuambia watu siku ya Kiyama watakimbia, watakusanyika kukimbia kutafuta njia ya kuingia peponi, ya kufika janna. Watakwenda kwa Adam, watu wote wa mwanzo na wa mwisho watakusanyika kutafuta pepo, watakwenda kwa Adam. Ya Adam, ishfa lana ya Adam, tumekuja kwako, tataka shufaa. Adam anawaambia lastu laha, mimi si yangu hiyo, hapo siwezi bwana. Idhhabu ila Ibrahim, endeni kwa nani? Kwa Ibrahim. Jamaa mbio. Na hiyo masiku ni mwaka mzima, mwaka mzima watu waitafuta, tumtafute Adam sasa, Ibrahim. Tukenda kwa Sayyidina Ibrahim, ya Ibrahim ishfa lana, asema lastu la, mimi si mwenyewe bwana. Idhhabu ila Musa. Ibrahim naye tupeleke kwa nani? Kwa Musa. Twende kwa Musa, ya Musa ishfa lana. Musa asema lastu ana lastu la, mimi si mwenyewe. Idhhabu ila Isa. Twende tena mwendo, tunakwenda kwa Isa. Isa asema lastu laha, mimi sipo hapo. Idhhabu ila Muhammadin, Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu. Endeni kwa mwenyewe Mtume Muhammad. Sote tuelekea huko na nyinyi endeni huko. Tunakwenda kwa Mtume Muhammad. Tukifika kwa Mtume, je, Mtume atasema nini? Lastu laha? Hapana, ana laha. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ana laha, ana laha. Tena mara mbili si mara moja. Ana laha, mimi ndiye mwenyewe hii siku. Twendeni Mtume atupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bwana Mtume akifika kwa Allah aambiwe sal tu'ta ya Muhammad, omba upewe. Washfa tushafa, omba shifani yako leo. Bwana Mtume asema nini? Ummati, ummati ya Rabbi, nimekuja na ummati wangu hawa. Tusaleni Mtume ndugu zangu. Bila ya Mtume pepo hakuna. Bila ya Mtume Uislamu hamna. Kwa hivyo tusidanganye ndugu zangu vijana, ni mafumu haya, ndio maana tukasahihisha leo, ili ukitoka hapa uende ukafungue vitabu uhakikishe, na nenda ukasome uhakikishe. Ukikosa mimi niko hapa, niko siku mbili kwa ajili ya haya mambo. Ukiwa hujaona njoo uniambie Sheikh, haya hakuna. Lakini ukiwa umeona usifiche haki, njoo ambie Sheikh Abbas, nimefurahi bwana, leo nitafanya tawassul inshallah taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mada ya tawassul ni kubwa, ni pana sana. Vitabu nilionavyo ni 120. Leo nikizitaja hapa wakati mpaka alfajiri, lakini tutosheke na haya inshallah kwa ajili ya kupata baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakoma hapa tukimwachia ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Abbas Ikiwa kuna suala ama kuna lolote, inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kila la kheri na atufungulie milango ya kheri na atupe afya na umri katika kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.